Baada ya kumaliza mechi yetu leo, siku ya kimataifa ya kuongeza uelewa juu ya watu wenye albino, hapa ni vijana wa timu ya Albinism Sports Club wanarejea kutoka kwenye uwanja wa Kisesa. Mambo ni bambam kabisa, inapendeza kabisa. Hizo ni shangwe nazisikia, watu wamefurahi kabisa leo, siku ya kuongeza uelewa juu ya watu wenye albino, siku ya kimataifa. Kwa kweli inapendeza sana, nafurahi sana nikiwa kiongozi na katibu mkuu wa Albinism Sports Club, na kweli tumeazimisha vizuri katika uwanja wa Kisesa Simiyu. Hizo ni shangwe za wachezaji wa Albinism Sports Club pamoja na watoto wanaolelewa katika kituo hiki cha Bikira Maria. Kwa kweli tunashukuru sana jeshi la polisi kwa kutuwezesha usafiri, lakini kuwa pamoja nasi katika ulinzi huo ambao wamekuwa pamoja nasi tangu asubuhi mpaka sasa. Kwa kweli inafurahisha sana. Leo ni siku yetu ya kuadhimisha wanasema siku ya kimataifa ya kuongeza uelewa juu ya watu wenye albino. Kwa kweli inafurahisha sana. Hapa tuko ndani ya kituo cha Bikira Maria kinachoendeshwa na mkurugenzi Sister Elena. Kwa kweli inafurahisha sana. Hebu sikiza shangwe za vijana hapa, wanafurahi baada ya kuhitimisha maadhimisho haya. Kwa kweli, hebu mwanangu anasemaje? Mwanangu niambie, mwanangu unasemaje? Unaonaje maadhimisho? Niambie mwanangu unasemaje? Mwanangu anafurahi tu. Hapo tunaendelea kufurahia na kusherekea baada ya kuadhimisha na kucheza mechi pale kwenye uwanja wa Kisesa. Unasikiliza ni burudani kabisa hapa katika kituo cha Bikira Maria. Inapendeza sana, tunashukuru sana wawezeshaji Mr. Bazi wa Uholanzi, lakini pia Sister Elena pamoja na wadau mbalimbali waliowezesha kuweza kufanikisha maadhimisho haya katika mkoa wa Simiyu, wilaya ya Busega. Tunashukuru sana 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 sana. Hizi ni shangwe zinazoendelea hapa kituo cha Bikira Maria. Simiyu. Haya, karibuni sana.